Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo unakwenda kuchezwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Dodoma Jiji wale Mazabibu wakiwakaribisha Simba Sports Wanalunyas wakitafuta alama tatu kwa upande wa timu zote mbili. Kumbuka katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mnyama anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 57 huku Dodoma Jiji wakiwa na alama zao 30 nafasi ya 11. Michezo mitano kukutana katika uwanja huu ama katika mechi zao za mwisho katika timu hizi zote mbili, hakuna ambacho aliambulia Dodoma Jiji, si goli hata la kufutia machozi kama ilivyo kwa mnyama ambaye aliweza kujipatia magoli na kuweza kushinda katika michezo hiyo. Na mchezo wa mwisho kukutana, mnyama alishinda kwa idadi ya magoli 2-0 na nyota ambao walifanikiwa kufunga ni Jean Baleke pamoja na Moses Phiri ambao wote hawapo kwa sasa katika kikosi cha Simba. Lakini pia katika uwanja huu wa Jamhuri ambapo hapa ni nje tu na unavyoona kwa nyuma shughuli zikiwa zinaendelea za kila siku, hakikisha watu wanaendelea kujipatia riski, lakini ambao wanajiandaa pia na kwenda kutazama mchezo huu majira ya saa 10 wanaendelea kujiandaa na kuhakikisha wanajipanga vyema kwenda kushabikia kile ambacho wanataka kwenda kukiona katika uwanja huu. Jean Baleke pia ndo aliweza kuipatia Simba goli moja la ushindi katika kipindi cha kwanza dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, na ikawafanya mnyama aweze kupata alama tatu muhimu. Kabla sijaendelea kukupa habari njema kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora kabisa ya kubashiri PMBet, miongoni mwa kampuni ambazo zinafanya vizuri kabisa katika michezo ya kubashiri na kupitia mchezo huu na kukumbusha kupitia promotion hiyo babu kubwa ya Super Royal Sports ambayo inaendelea. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujiunga na familia ya mabingwa ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ukaweza kujiunga na ukaanza kuanza kubashiri kupitia michezo tofauti tofauti. Mfano mchezo wa leo mnyama anakwenda kucheza majira saa 10 zile Dodoma Jiji akiwa ugenini. Kama utampa Dodoma Jiji akishinda, mkika wako ukitiki, utaingia katika leaderboard ambayo unakwenda kuingia katika watu ambao wanakwenda kushindania gari aina ya IST kutoka PMBet. Lakini kama utampa mnyama akishinda, manake ni wewe tu kuchagua ubashiri wako wapi utakuwa sahihi. Lakini kama utashinda kibunda chako, na huu ndio tofauti wa PMBet na kampuni nyingine, utashinda kibunda ambacho wewe umekiweka ulikikusudia kuweza kushinda kupitia huo mchezo ambao umebashiri, lakini sisi tutakupa zaidi ama tutaenda zaidi kuingia katika ubao wa vinara na kuweza kushindanishwa katika ile IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Mchezo huu unachezwa majira ya saa 10 hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, kila mmoja akitafuta alama tatu kukaa katika nafasi nzuri zaidi. Jana mwalimu Juma Ramadhani Mgunda aliweza kuzungumza katika mkutano wa waandishi wa habari. Kweli Yanga ameshakuwa mabingwa na akawapongeza, lakini na yeye anasema wana vita yao na sisi tunaijua. Bila shaka vita inayoimaanisha ni vita ya nafasi ya pili dhidi ya Azam FC ambao nao wanaitaka kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa katika upande wa CAF Champions League. Anachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuendelea kufuatilia PMTV kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea kabla ya mchezo huu, lakini pia na pale ambapo mchezo utakwenda kutamatika, tutakwenda kusikia tambo za nani ambaye alifanikiwa, kwa sababu kwa sasa kila mtu anaamini kwamba anakwenda kupata alama tatu katika mchezo huu, lakini baada ya dakika 90 tutasikia kila mmoja kipi ambacho alifanikiwa katika mbinu zake kwa upande wa walimu, lakini pia na wasemaji, bila kusahau mashabiki ambao wao ni wenye timu zao wakiamini kwamba wanastahili kupata matokeo katika kila mchezo. Kumbusha, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, twende tukatazame hali ilivyo ya uwanja nje, nini ambacho kinaonekana zaidi. Bila shaka kila kitu kitakuwa kinakwenda sawa kupitia PMTV.